Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, naendelea kukufundisha jinsi ya kufanya kazi ya blogging ili iweze kukuingizia pesa. Kumbuka kupata views wengi ndivyo kunakufanya upate pesa nyingi. Yaani blog ambayo haina views ni sawasawa na bure. Sasa ili uweze kupata views kuna njia mbili. Ya kwanza ni kuandika content nzuri, yani kuandika makala nzuri ambayo mtu yeyote akisearch Google ataiona. Ya pili ni kushare link ya blog yako kwenye mitandao ya Facebook au WhatsApp, yani kwenye magroup. Unajiunga kwenye magroup ambayo unajua haya magroup ni free kupost. Haya magroup hawa remove message kama ina link. Basi wewe unaingia kwenye haya magroup unakuwa post link zako pale. Ila kuna uandishi mzuri wa makala ambayo itavutia. Hata kama una posti WhatsApp au Facebook, lazima ile makala title ivutie watu kubonyeza pale kwenda kwenye blog yako. Ukiandika li title libaya libaya tu, mtu havutiwi kwenda kuangalia. Ndio maana hata kwenye vichwa vya magazeti utaona mtu anaandika kichwa cha gazeti kinavutia, yani kina au kinasisimua sana mtu anunue hilo gazeti aangalie nini kipo ndani. Kwa sababu ukiandika kichwa cha gazeti ambacho hakivutii, mtu anunui gazeti. Kwa hiyo ndio hivyo hata kwenye blog. Sasa kwa mfano hapa unataka uandike makala labda ya kufundisha jinsi ya kuandika CV. Wewe umesomea human resource, umesomea public administration, umesomea sijui management yoyote. Unataka ufundishe sasa jinsi ya kuandika CV, ili upate views wanaotafuta how to write CV duniani kote. Yaani una assume kwamba sasa kuna wanachuo wamemaliza vyuo wanatafuta ajira. Kwa hiyo sasa kama wanatafuta ajira, kuna watu ambao wanaingia Google kujifunza jinsi ya kuandika CV, au wapo chuoni wanajifunza how to write CV. Unaona unataka kuandika article ambayo watu hao na wewe unataka upate sehemu yao, basi unaingia kwanza Google, unaandika how to write CV. Google yenyewe inakupa hapa sample au inakupa suggestion kwamba watu wana search vitu kama hivi hapa chini. Wewe umesearch how to write CV, wenzako wana search how to write CV for job, how to write CV in Tanzania, how to write CV letter, how to write CV PDF, how to write CV for students, how to write CV in Nigeria. Sasa hapa unachokifanya wewe unaangalia, unataka ukisema how to write CV in Tanzania, maanake unajibana sana kwamba wasearch wale wanaotafuta Tanzania tu. Ukiandika in Nigeria maanake Nigeria tu. Sasa unaangalia ipi kati ya hizi watu wengi watakuwa na search zaidi. Ukiangalia hii how to write CV for job, hii itakuwa ni kubwa kwa sababu watu wengi ambao hawajaajiriwa wanaandaa CV zao ili waweze kuomba kazi. Sasa hapa ndo tunachukua, hii ndio opportunity. Kwa hiyo unaicopy hapa. Unaweza ukacopy hizi zote. Ukishazicopy zitakusaidia kuongezea keywords hizi pale ili mtu yote atakaye search hili neno how to write CV PDF, how to write CV letter, wote wakupata wewe kwenye post yako. Zikopi hizi zote kwenye notebook yako, ziandike vizuri kama zilivyo. Nitakufundisha kule jinsi ya kuziandika. Kwa sasa hapo unachokifanya, unaenda kwenye ile blog yako ya kuandikia posti. Ukipata suggestion yako uandike how to write CV for job, kwamba watu wana search sana kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuja hapa title yako sasa, andika, ingiza kwanza hiyo how to write CV for job. Sasa hapa unaweza kuongezea maneno yako mbele au nyuma ili angalau title yako iwe ndefu kidogo. Title ambayo ni fupi ya maneno mawili matatu inakuwa sio title nzuri. Kwenye search engine haiwi nzuri. Kwa hiyo nataka uongezee hapa learn, hapa weka herufi ndogo, how to write CV for job labda in 2023. Tunaassume kwamba hapa mtu ataona kwamba hii kumbe ni current, yani hii imeandikwa kwa sasa, manake material inakuwa updated. Kuna mtu aliandika how to write CV mwaka 1966. Ile saizi haiwezi kuwa sawa na sasa hivi. Dunia imebadilika, mambo yameongezeka, mengine yametolewa. Kwa hiyo ukiongeza hivi kama 2023 mwishoni, maana yake unavutia watu waone kwamba hii post ni current. Ukishaandika hapa hii title, chini hapa tena rudia hiyo hiyo. Yani irudie hii hapa. Na watu wanashindwa jinsi ya kucopy. Kucopy una select alafu una copy, unakuja unabonyeza hapa hivi, una paste. Unakomesha Paste. Kuna watu wanashindwa hata kupaste, kucopy na kupaste. Na kuna watu wanahisi kwamba kuandika blog lazima niwe na kompyuta. Mimi hapa naandika kutumia simu. Hii unaiona ni simu, mpangilio wa simu huu. Kwa hiyo naweza nikaandika hapa article hata kama ni ya maneno 500 kwenye simu yangu. Kwa hiyo kumbe kutokuwa na kompyuta sio kisingizio cha wewe msomi kusema huwezi kumiliki blog au website. Nimekwambia website au blog ni investment moja nzuri sana kwa wewe ambao upo chuoni sasa hivi, kwa wewe uliomaliza chuo unatafuta ajira, na hata kwa wewe uliomaliza ajira, yani uliomaliza chuo na umepata ajira tayari, unajiongezea kipato kupitia website. Website zinakulipa, yani zinalipa. Zinalipaje? Kwa mfano ukitengenezewa website na mimi nayezungumza hapa, ambaye namba yangu ya WhatsApp ni 0756878929. Ukitengenezewa blog yoyote na mimi kwa shilingi 25,000, hiyo blog inaunganishwa na mifumo ya matangazo ambao utakuwa unalipwa kwa idadi ya views. Yaani blog yako ikipata views kwa mfano 5,000, unazidisha mara 5 ni sawa sawa na malipo yako. Kwa hiyo unapata 25,000. Unaona? Ukipata views 50,000 unazidisha mara 5 sawa na 250,000. Ukipata views 1,000 unazidisha mara 5 sasa na shilingi 5,000. Unalipa kila tarehe 2 ya mwezi kwa idadi ya views ulioingia kwenye blog yako. Sasa huwezi kupata views kama hujui trick, hujui mbinu za kuandika makala vizuri na kushare kwenye mitandao ya WhatsApp na kwenye Facebook. Ndio maana nipo na kufundisha kwenye hii video ili uweze kujifunza vizuri, uweze kufanya kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwako. Kwa hiyo hii title lazima ikae hapa juu. Ukishaiwekea hivi title, unatakiwa uibold. Kubold una slide kwenda kushoto. Unaona hii B, hii B ndio bold hii. Tayari umesha bold hapa. Kwa hiyo sasa hapa hakikisha kwamba hii how to write CV for job inajirudia rudia mara nyingi kwenye kila aya mwanzoni, mstari wa kwanza inajirudia. Kwa mfano hapo tutaanza sasa. Today I want to, unaona hapa ipo bold, kwa hiyo nataka nirudishe kwenye hali yake na select tena narudisha B inakuwa kwenye kawaida. Unaweza kuandika kwa kuongea. Unashikilia hii mic hapa hapa. Sorry, ilikuwa inaendelea kurekodi. Kwa hiyo hii inafuta applying any job. Kwa hiyo unaona kwenye aya ya kwanza, mstari wa kwanza, sentence ya kwanza, na tena how to write CV. Hata kama ni how to write a good CV, lakini ni ile ile inahusiana na mambo ya CV. Haya, aya nyingine tena nitaanza to write, na tutolea mfano. Hapa nawakumbusha kuna elimu moja nilifundisha unavyoandika blog au makala kwa kuongea, kuna maneno inaweza isikuelewe vizuri kutokana na lugha yetu, sio yani lugha ya Kiingereza sio sawa na Kiswahili, ni lugha ngeni. Kwa hiyo matamshi yetu ni tofauti na ya program ambayo imetengenezwa na wazungu. Kwa hiyo kuna maneno inaweza isitambue. Kwa mfano hapa to write that CV imeandika siri. Kwa hiyo unataka ufute uandike CV, una edit kama unaandika kwa kuzungumza. Okay? Sasa unaona maneno CV CV yanajirudia kila aya. Yaani kila aya utakayoandika hakikisha kuna neno CV, to write good CV, sijui types of CV na nini, yani CV CV inajirudia kwenye kila aya. Ukishamaliza, nilikufundisha kwamba sasa zile suggestion zote ambazo uliingia Google pale uliandika how to write CV, wakakuletea suggestion nyingine zote zile PDF sijui nini zote, zikopi zile sasa, ziweke maeneo fulani hapa, ziweke maeneo fulani hapa juu kabisa hapa, labda kwenye aya ya pili, posti kama zilivyo vile vile. Halafu ukishaziposti ziwekee title, subtitle kwamba You might like to know this. Unaweka zile linki zako hapa sasa, unaweka zile suggestion ambazo zinafanana na CV, watu wana search sana kule, zile copy zile wanazo search sana zote zile ziweke hapa, alafu zi select. Ukisha select ziwekee link. Link unawekea hiki hapa, hiki kinaonekana hapa kama kimduara hiki nyuma ya picha hapa, unabonyeza hapa, ziwekee link, ambao link sasa unaweka blog yako. Kwa mfano kama blog yako ni www.ajiranews.com, unaiwekea hivi, unasema open this in new link window hapa, unabonyeza apply. Unaona zile linki zako zitakaa hapa kama ni 5 6, ambazo ni suggestion ya watu wana search sana kule. Wewe tumia hii trick kama vile unaweza unataka kujua zaidi kuhusu hii, afu wekea hiyo link hapa. Tunatumia hii trick ili kuipumbaza search engine, yani ile robot ambayo ina search vitu kama hivi ijue kabisa wewe umeandika kila kitu kuhusiana na CV, kila kitu wanacho search kule kuhusiana na CV wewe umekiweka hapo. Na unaweza kukiweka kwenye table of contents hapa juu. Table of contents unaweka zile zote suggestion ambazo ziona wapi kule kwenye Google unaziweka hapa. Keywords, yani zile keywords ambazo watu wana search sana wewe ziweke hapa. How to write good CV, how to write CV PDF, how to write CV in Tanzania, how to write CV for job, how to write CV students, unaziweka hapa zote, unazi outline hapa. Ukishamaliza unaendelea na aya yako nyingine. Aya zako nyingine zinaenda. Kwa hiyo link zinakuwa za blue. Ukishaweka link inakuwa ya blue. Mtu akibonyeza ile link anarudi tena kwenye blog yako. Na hii inakuongezea views. Yaani views, mtu akiingia akibonyeza mara nyingi mara nyingi, maana yake views nao wanaongezeka. Wanaongezeka kwa mtindo huo. Okay? Kwa hapa nilikuwa nakufundisha jinsi ya kutumia nini inaitwa keywords. Na keywords yenyewe tuliziona Google, ambapo unakuja hapa unaandika how to write, unaweza kuandika how to write a good CV, how to write a CV for application. Yani unaandika vitu Google yenyewe inakuambia how to write proposal, how to write. Hizi ndio titles zenyewe za kuandikia. Yani mtu unaweza kusema leo sasa nachukua naingia Google napata suggestion leo niandike nini? Masa how to write proposal. Kumbe watu wana search sana mambo ya proposal. Ngoja niandike leo article ya proposal. Ah, kumbe wengine wana search how to write a report. Aha, kumbe ngoja na mimi niandike report hii, how to write a report ili niwe napata views. Mambo mengi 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 Google inakuletea suggestion how to write an application letter for job title, yani vile vile vitu wanavyo search huku ndio pangilia hivyo hivyo. Hizi ndio keywords zenyewe. Yani dunia ina search hivi vitu, Google ina search hivi vitu hivi, how to write business plan. Kwa hiyo msomi wa Tanzania una opportunity kubwa sana. Wewe unajua vitu vingi, unajua vitu vingi sana. Ukipata blog ukaanza kujifunza jinsi ya kuandika hivi vitu, hakika utapata pesa. Hakika. Kuna matangazo ya Google unaunganishwa nayo. Ukiunganishwa na matangazo unalipwa. Unalipwa vizuri kabisa. Yaani unalipwa in terms of dollar. Google inakulipa in terms of dollar. Haya, kuna matangazo haya ya kulipwa kwa idadi ya views, nimeshakwambia. Ukipata views 100,000 una T shillings 500,000 hapo umepata. Umekosa nini? Upo mtaani, huo muda ambao unatumia tu kubeti, muda unaotumia kupata tu kuangalia season, huo muda commercialize your time, commercialize your time. Muda wako ufanye uwe ni pesa. Nitafute WhatsApp 0756 878 929, nikutengenezee blog, nikutengenezee website ambao utaanza kufundisha kile kitu ulichosomea, kile kitu ulichosomea chuo, kile kitu unachosomea chuo sasa hivi kama ni mwaka wa kwanza, utakuwa unakiandika kwenye website yako na kutrain uandikaji ili upate views. The more you get views, the more you get money. Unapata pesa nyingi nyingi nyingi. Sasa watu wanapuuzia, itakuwa ni uongo uongo, itakuwa ni utapeli tapeli, itakuwa ni nini. Hadi blog za bure zipo. Unaandika content za Kiingereza, unapewa blog ya bure kabisa. Uandike makala zako za Kiingereza original, haujakopi popote. Makala yako iwe na maneno 500 kwa wiki, uandike angalau makala 3. Kazi kwako, tarehe 2 unapata mshahara wako bure kabisa. Au wale wanaohisi kwamba nikituma hela nitaibiwa, wewe unapata bure kabisa, bure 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 kabisa.
Lakini ukikiuka masharti unatolewa, anapewa mwingine hiyo website. Ukitaka website ya kuimiliki mwenyewe, basi unalipia shilingi 25,000 unapata website yako, unapiga kazi utakavyo. Ukitaka ukae wiki 2 bila kuandika ni wewe. Ukitaka ukae mwezi bila kuandika ni wewe, kwa sababu umeshalipia hiyo blog ni ya kwako. Kwa hiyo wanaohisi ni utapeli, njoni mpate blog za bure. 0756878929, nitafute WhatsApp uweze kupata blog yako, ni kutrain bure. Karibuni sana muweze kujifunza. Asante.